Israel iko kwenye mazungumzo na Sudan Kusini kuhusu uwezekano wa kuwahamisha Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza kwenda taifa hilo la Afrika Mashariki linalokumbwa na mizozo kama sehemu ya mpango mpana wa kuhamisha uhamiaji wa watu wengi kutoka Gaza baada ya operesheni ya kijeshi ya miezi 22 dhidi ya Hamas. Vyanzo sita vilivyozungumza na shirika la habari la Associated Press vimethibitisha kuwa mazungumzo hayo yanaendelea, ingawa haijulikani yamefikia hatua gani. Ikiwa mpango huu utafanikishwa, utawahamisha watu kutoka eneo lililoangamizwa na vita na kukabiliwa na njaa kwenda katika nchi nyingine yenye historia ya migogoro na uhaba wa chakula, jambo linalozua wasiwasi mkubwa wa haki za kibinadamu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesisitiza kuwa anataka kufanikisha kile anachokiita uhamiaji wa hiari, akilenga kufuata wazo la Rais wa Marekani Donald Trump la kupunguza idadi ya wakazi wa Gaza. Israel imeripotiwa kutoa mapendekezo kama haya kwa mataifa mengine ya Afrika, ingawa Sudan Kusini haikutajwa moja kwa moja katika mahojiano yake ya hivi karibuni na kituo cha I24. Hata hivyo, makundi ya haki za kibinadamu wa Palestina na sehemu kubwa ya jumuiya ya kimataifa yamepinga vikali wazo hili, wakiliona kama mpango wa kufukuza watu kwa nguvu kinyume na sheria za kimataifa. Wizara ya mambo ya nje ya Sudan Kusini imekanusha rasmi kuwa kuna mazungumzo kuhusu kuwapokea Wapalestina, ikisema ripoti hizo hazina msingi. Lakini Joe Slavic, mwanzilishi wa kampuni ya ushawishi nchini Marekani inayoshirikiana na Sudan Kusini, amethibitisha kuwa amejulishwa kuhusu mpango huo na maafisa wa Sudan Kusini. Kulingana na Slavic, Israel inapanga kutuma ujumbe kwenda Sudan Kusini kukagua uwezekano wa kuanzisha kambi za muda kwa ajili ya Wapalestina na huenda ikagharamia gharama za ujenzi wa kambi hizo. Vyanzo kutoka Misri vimeeleza kuwa vimekuwa vikishawishi Sudan Kusini kukataa mpango huu, kwani Misri inapinga vikali hatua yote ya kuwalazimisha Wapalestina kutoka Gaza, ikihofia kuongezeka kwa wakimbizi kwenye ardhi yake. Hii si mara ya kwanza Israel na Marekani kuangulia uwezekano wa kupeleka Wapalestina katika mataifa mengine ya Afrika. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa mazungumzo kama haya yamewahi kufanyika na Sudan, Somalia na Somaliland, ingawa hali ya majadiliano hayo haijulikani. Sudan Kusini, taifa lililopata uhuru mwaka 2011, bado halijapona kikamilifu kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoua karibu watu 400,000 na kusababisha njaa katika baadhi ya maeneo. Nchi hiyo ina utegemezi mkubwa wa misaada ya kimataifa kwa ajili ya kulisha watu wake milioni 11. Kwa Wapalestina, kuhamia Sudan Kusini kunaleta hofu mpya. Tofauti za kidini na historia ya uhasama kati ya kusini yenye Wakristo na wapagani wengi na kaskazini yenye Waislamu wengi wakati wa vita vya uhuru zinaweza kuibua mvutano. Sudan Kusini haipaswi kuwa dambo la watu wala kukubali kuchukua watu kama sehemu ya pazia la kisiasa au faida ya kidiplomasia, alisema kiongozi wa shirika la kiraia nchini Sudan Kusini, Edmund Yakani. Gaza inakabiliwa na janga la kibinadamu kutokana na vita na vikwazo, huku njaa ikikaribia kiwango cha janga. Wengi wanaweza kutaka kuondoka kwa muda kuokoa maisha yao, lakini hofu kubwa ni kwamba hawataruhusiwa kurudi tena. Wanaogopa pia kwamba hatua hii itarahisisha Israel kuikalia Gaza na kuanzisha tena makazi ya Wayahudi kama wanavyotaka mawaziri wenye msimamo mkali wa kulia serikalini.